Mengi sana kutokea kwenu legends ambao mmetengeneza na mmechonga barabara ya muziki kutokea Uganda na kutokea Tanzania.
Uh-huh.
Ah,
Professor Jay, unajisikiaje leo brother anakuja kukutembelea?
yeah. E bwana, huyu jamaa niliongea naye kama wiki 3 zilizopita kwenye simu akiwa Marekani, akaniambia bwana, nikitoka Amerika moja kwa moja nakuja Bongo, lakini nikaja nikakuona unaning'inia kama popo mzee kwenye magari Uganda huko, nikajua Uganda kama kawaida ulivyokuwa na love na wewe yeah.
Mm. Yeah,
Lakini juzi pia nikapata taarifa unakuja Bongo, kwa hiyo karibu sana na nimefurahi sana kuona ukiwa na afya njema.
yeah. Asante. Asante. Asante sana Profesa.
We are brothers bwana, tumetoka mbali na tumepitia magumu wote pamoja.
I know. Toka mbali bro.
Mungu kama alikuwa anatujaribu wote, anajaribu Uganda, anajaribu Tanzania kidogo.
Mm. Mm-hmm. Tanzania.
Yeah, end of the day tuko pamoja, tuko fresh.
Yeah.
Karibuni sana hapa nyumbani kwangu, karibu sana na karibu Tanzania sio?
Asante sana. Asante Profesa. Profesa.
Yeah.
Nafurahi sana kukuona.
Of course, wote kwa pamoja tunafahamu mlikuwa mnapitia changamoto ya maradhi kama ambavyo mmesema, na tunashukuru Mungu sasa hivi mko sawa na inaonekana mlikuwa mnapata nafasi ya kuwasiliana.
Yeah.
Pengine labda ni vitu gani ambavyo mlikuwa mnazungumza wakati mnapitia changamoto ya maradhi?
Kitu kikubwa ni kwamba yeye alikuwa ananiombea sana mimi na mimi nilikuwa namuombea sana yeye. Kwa sababu akiumwa Jose mmoja ni Jose wote wawili wanaumwa.
Mm.
Sisi ni kama mapacha mzee.
Yeah.
Kwa hiyo anapoumwa mmoja mwingine anamuombea na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia kingine ni kwamba tulikuwa tunaendelea na kuombeana kwamba Mungu ataendelee kutupa nguvu ili tukikutana tena tuweze kufanya kazi tena kwa pamoja na vitu vingine kama hivyo. Nashukuru kumwona jamaa amekuwa King Kong, yani yuko vizuri zaidi. Yeah, na nashukuru na mimi pia naendelea vizuri, kwa hiyo watu wategemee vitu kama hivyo. Tunachoendelea kuongelea ni kwamba kuhusu kazi, kuendelea kuconnect East Africa, Kenya, Uganda, Kenya, Tanzania, Burundi, Rwanda, Congo kama kawaida, sio? Au sio?
Mm. Yeah, ni kweli.
Are you ready?
Yes, man. Yes.
Kwa upande wako Jose Chameleone, unajisikiaje kukutana na kubwa?
Ah, oh, nasikia furaha sana tena. Unajua profesa kutoka mbali, mimi na profesa, this is my brother.
Yeah. Yeah.
Tuache mambo ya usanii na nini, usanii ndio kutuunganisha, lakini baada ya hapo sisi ni familia. Unajua nilikuwa nasikiaga problem zake, shida zake, nilikuwa namwombea sana mpaka naenda kwenye Instagram zake namwachia message kwa hata familia yake nilikuwa nawasiliana naye, natuma ujumbe kwake.
Yeah.
Yeah, so mara hii okay, I've been through what Joseph has been going through, but he's a stronger man. Unajua, na kikweli profesa, nashukuru sana Tanzania na dunia nzima wote walimwombea, kwa sababu kuna wakati mimi nilikuwa nakuangalia na nilikuwa nateseka sana, namuomba Mungu sana yani akuvushe hiyo nini hizo shida, lakini sikujua ni baada ya wewe na mimi nafuatilia.
Yeah. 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 God did it, man.
Lakini Mungu ni mwema na I'm very happy to see you bro, very happy, very happy.
God did it. Yeah. Safi sana.
Unajua hatuko hapo kwenye interview, lakini hata nashinda kuongea kuona hivi I'm so happy.
Mi mwenyewe nilikuwa nashangaa niliposema, mbona nilichopitia mimi ndo anapitia ndugu yangu.
I know,
Na zikaanza tena rumors tena, mara Jose amekufa mara nini, na mimi ilikuwa kwangu hiyo Professor Jay amekufa na nini.
I know, I know, I know.
Nikaona hawa watu ni kwamba Mungu yupo na wanaendelea kutuombea uzima kwa sababu they love us na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
Yeah.
Na kingine kitu ambacho kilishangilia sana wakati niko Amerika, mtu ambaye nilikuwa namuombea sasa ndiye ananiombea, ananipigia simu, "Hey, Joseph, kuwa strong."
Yeah, mipango ya Mungu, mipango ya Mungu.
I know, I know, I know,
Kwa hiyo huwezi, nobody knows tomorrow. Wewe umeshaisema hiyo.
I know.
Nobody knows tomorrow.
Tunapanga na Mungu anapanga.
Yeah. Mungu anapanga na wewe unapanga ya kwako, Mungu anapanga pia. Kwa hiyo nobody knows tomorrow. Mimi nimefurahi sana kuona ukiwa na afya njema na ninaamini vitu vikubwa vitakuja. East Africa kaeni tayari, kila kitu kiko poa. Mungu ni mwema sana. Yeah.
Labda kwa kumalizia tu kidogo, tunaweza kuwakumbusha watu moments. Kwa mara ya kwanza mnakutana, mnafanya kazi, nadhani ndivyo sivyo ndio ilikuwa kazi yenu ya kwanza kama sijakosea.
Yeah. Yeah.
Moment kwa mara ya kwanza mnajuana, unakutana na Jose Chameleone ilikuwaje wakati sasa mnaiunganisha Tanzania na Uganda?
Yeah.
Story ilikuwa ndefu kwa sababu kiukweli mimi nilipata show kwenda Kampala, ilikuwa ni Pass Awards or something.
Kwa ufupi.
Part of Africa Music.
Pass Music Award, yeah, Pan Africa Music Award. Kwa hiyo nikamwambia Jose niko Uganda, Naye bila iana akaniambia bana, mimi I'm ready. Na wakati huo Jose wa moto, yani muda wote, yani anawaza music tu mzee. Yeah, akaniambia bana, poa, twenzetu Leone Island tukamalize kitu. Tukaenda tukafanya ndivyo sivyo.
Yeah.
Mega hit, yani one of the best hip hop, best music forever and ever, yeah.
Mega hit. And forever and ever. Unaidhani ana afya, kumbe ana roho, thamini kila kitu ambacho
Yeah, tulichoimba ni kama tulikuwa tunatabiri mzee.
au sio?
Yani kama tulikuwa tunatabiri kwamba yeah, unaidhani ana afya kumbe ndio ana ngoma, usiamini kila kitu ambacho mtu you know, wangapi ana magari na kumbe wetu ya mkopo, benki ikiwa wadai wanarudi kwenye mkopo.
Yeah. Unarudi kwenye msoto,
Usiishi kwa ndoto, maisha upangi wewe, anapanga Manani, muombe ili upewe.
wewe muombe ili upewe kwa yuko simple, akili yake King Kong.
Usimdharau mtu kwa kuwa tu yuko simple, kumbe akili yake ina nguvu zaidi ya kili.
Unajua? Bam, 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 makofi. Yeah.
Very nice. Na tunashukuru. Hakuna mtu ana lolote
Yeah.
Yeah.
la swali?
Ah, Professor, niambie.
Yeah. Eh, bana poa sana mzee.
Yeah. You look good.
Fresh sana. Yeah, thank you very much.
You look good, bro. I saw you yesterday when you tried to pull up, pull up, pull up.
Na Mungu amesaidia kuumwa kwangu ni kama nimerudi mdogo hivi.
Yeah. No.
Yani I became young. Kwa hiyo Mungu ni mwema sana, kila kitu kina sababu.
Yeah.
Na mbele za Mungu kila kitu kina sababu. Kwa hiyo nadhani yeye ana sababu kubwa zaidi.
Na wewe ni inspiration sasa.
Yeah, kabisa.
Lazima watu wajue ati when you're down you can still stand up, right?
Okay. Sawa.
Yeah.
Tuko na Feruz pia.
Yeah. Nipo na mabraza.
Tulikuwa naye pamoja tangu airport, yeah.
Kizi anataka Kizi.
Nimerudi.
Bano bahiti maker bana babiri.
Yeah.
Every time you hear Feruz and Professor Jay, you know it is a music.
Yeah.
Saidiaje kidogo. Yeah, man.
Yeah.
Feruz, karibu, unaweza ukasema chochote brothers umekutana nao leo.
Yeah, mi sina mengi ya kuongea, nimefurahi sana ujio wa brother yangu Chameleone, na kama hivyo nipo na brother, yani nimekutana na wakubwa, si unajua? Kwa hiyo hapo nimetulia kabisa, najua sina wasiwasi, nipo salama kabisa, mikono salama.
Yeah.
Uganda kule nimetulia, huku Tanzania nipo na kakaangu mkubwa kabisa.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo mi nafurahi sana ukizingatia hapo katika mazingira ya afya njema. Watanzania tuko tunaomba sana, mimi mwenyewe nilikuwa naomba sana, lakini kama sasa hivi naona sasa hivi na tunategemea kufanya mambo makubwa mengi yanakuja mbele. Kwa watu wa Tanzania kutuombea yale yaliyofanyika mwanzo, sasa hivi tunakuja kama tunakuja na season nyingine sasa.
Yeah, kabisa.
Yeah.
Kabisa.
Naam. Sawa. Sawa sawa. Asante.
Naam.
Sasa Professor, niambie.
Tena mic tuongee kidogo pamoja.
Bwana, poa sana. Mimi nimefurahi sana.
Salamu I was so worried for you.
Yeah. Na zile clip nilizotoa nikiwa Apollo India ile ilikuwa hatari sana. Clip nilitoa. Eh?